New Estate Media ndo mahali pekee ambapo panakupa habari za uhakika kutoka katika maeneo tofauti ndani na nje ya nchi. Maharusi wawili wote wamepoteza maisha, afisa afya afunguka. Wanandoa hao wapya waliopoteza maisha katika moto uliowaka katika karamu ya harusi yao nchini Iraq, kulingana na Ahmed Dubardan, naibu mkuu wa kurugenzi ya afya ya Ninawi, takribani watu 100 wamefariki na wengine 150 kujeruhiwa baada ya moto kuzuka kwenye harusi ya kaskazini mwa Iraq, vyombo vya habari vya serikali hiyo vimeripoti. Akizungumza na mwanahabari hapo awali, aliongezea kuwa takribani watu 50 wako katika hali mbaya, angalau nusu yao wameungua. Wengi waliojeruhiwa waliungua kabisa na wengine asilimia 50 hadi 60 ya miili yao iliungua. Hii si nzuri hata kidogo, alisema. Aliongezea kuwa waliojeruhiwa walikuwa vijana wa kike na wa kiume. Hakuna aliyeruhusiwa kuondoka hospitali kufikia hadi sasa. Kwa haya na mengine mengi, tembelea kurasa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare. Hii ni New Estate Media.